Kwa nini tunasumbua maaskari wa watu bure, vijana wafanya kazi vizuri, wakati mwizi yuko hapa hapa? Tumbane tu arudishe vitu vya watu mwizi.
Haya maneno yenu hayo ya kibange bange hayo mtakwenda kuyaongea kule kituoni.
Kituo cha taxi.
Kituo
cha afya.
Kituo
Fanya daladala.
Za kuondoka nyumbani. Hapa sio hivyo, ni hivi. Hivyo anasalimiwa.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Zamani nimesahau gani?
Uliiweka wapi sasa?
Kwa Kiswahili si ndio bastola?
Vipi lakini kazi?
Nzuri sana.
Ah.
Sana.
Nilikuja nikamkuta dadangu pale, kaniambia upo unaoga. Nikasita kukusumbua, nikasema wacha niutumie muda vizuri kufanya kazi yangu kiprofessional.
Ni kweli. Kazi yako ni nzuri, nimeipenda.
Eti. Ah.
Sana.
Fundi TV.
Ila hujanionea bahasha hapo juu ya spika.
Lakini kuna vitu mimi pia nimekuja navyo.
Ehe, bahasha hiyo hiyo
Ndio hiyo hiyo.
Ndio nilikuwa naitafuta mimi. Bahasha hii ndio ina dhahabu zangu.
Hii mama ni ya kwangu mimi na nimeipitia stand wakati ninakuja huku asubuhi.
Hebu mimi na vitu vyako hapa.
Amwage.
Fundi mwaga.
Ah, mwizi!
Ni vitu vyako hivyo?
Sasa imekuwaje? Kweli kwamba mimi nilikuja na bahasha ndogo kama hii na ilikuwa nimeweka spare zangu kutoka huko ili nikafanyie kazi ofisini baada ya kutoka hapa.
Uliiweka wapi?
Haya. Unaona? Sasa unajua sasa hivi zitafanya kazi fresh. Unajua hii TV bana, haina ujanja wote bana. Ushakutana na TV. Unaona? Ushakutana na mavitu yanatisha. Hivi vitu bana, unajua kuna wakati vinatia pressure sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa umetuliza ubongo.
Nilijua haitowaka tena.
Wapi? Sasa unaona ile ukitaka kuongeza volume kushusha sasa hivi na hapa ina unaona inaongeza. Unaona? Unapunguza volume like this. Unaongeza. Unaona? Unataka kuchange machannel nini? Wewe tu. Mpaka hapo nadhani mimi nitakuwa sina deni. Samahani lakini unaweza kwenda kumcheki bibi mkubwa mara moja kwa sababu kuna mtu atakiwa ni mwayo ofisini.
Sawa, hamna shida. Nisubiri hapo hapo.
Hata usijali. Maisha.
Pesa. Aya, hii hapo. Sijui iko sawa.
Eh, sio kanipa hela ya kuachia afu baadaye kesi.
Zimetimia eh? Basi sawa, asante.
Asante pia kwa kuharibu. Naomba uharibu tena ili nije nipate pesa.
Haya, angalia sasa.
Alafu anacheka, yani kaiba afu anacheka.
Anajiamini.
Unaona? Kikweli. Ah! Kweli mama, naomba nisamehe kwa sababu sijawahi kufanya mistake hata siku moja. Na ni kila siku nakuja kufanyia kazi hapa nyumbani.
Kitu hakijapotea. Lakini sasa wewe leo umewaponza watoto wa watu, vijana watu nimewaweka toka asubuhi niwafungia kwenye geti humu ndani. Nikamwambia hamtoki mpaka dhahabu zangu zirudi.
Sasa.
Yaani inabidi uombe radhi hao vijana.
Ah, mama, tushamsamehe.
Sisi Tu mlango kafunguliwe kule tuondoke.
Bahasha zinafanana, wewe ndio umejichanganya. Aisha, Kaniwekee ndani dhahabu zangu.
Naam mama.
Watoto wangu naombeni mniwie radhi. Niwieni radhi wanangu.
Sasa tuondoke kwanza mama eh.
Naomba mniwie radhi.
Tufungulie geti mwambie.
Aisha! Aisha!
Naam mama.
Hebu afungulie geti.
Tena wanangu eh?
Kwa ukaribu gani ulionao?